Wangu wa Kesi TV kwa kuzidi kuendelea kunitizama mimi hapa na kufuatilia vipindi vyangu nayokuletea hapo. Nyuma ya kamera yupo manager ambaye yeye leo ndio ameshika kamera na kumshuti mwandishi wa leo ambao ndio mimi hapa, ambaye ndio mkurugenzi wa habari na uinjilisti. Leo nimekuletea mambo mazuri sana. Moja tu, japokuwa nimesema mambo. Mchungaji Steven Kalinga wa kanisa la RGC pale Ubungo ametutembelea leo hapa. Naam, nikasema hebu ngoja nisogee kidogo hapa ili niweze kufahamu na wewe pia uweze kufahamu, je, ana nini cha moyoni ambacho kimemfanya mpaka asogee hapa. Nataka leo ukae hapo hapo utazame yaliyojiri hapa. Mchungaji Steven Kalinga na Askofu Edward Amos Kalinga pamoja na mchungaji Christina Kalinga, tafadhali twende ndani.
Bwana Yesu asifiwe, Askofu.
Amen. Amen. Habari yako mpendwa?
Salama kabisa. Mungu akubariki sana.
Asante, asante. Karibu sana.
Asante. Nimeona kuna ugeni umeingia hapa, pengine ungeweza kutuambia ni nani aliyekuja hapa siku ya leo?
Asante. Nashukuru sana kwa fursa hii ya kuweza kujieleza kwa ugeni huu. Ni ndugu yangu katika Bwana kwa mambo mawili, katika kimwili na katika kiroho. Kimwili ni mdogo wangu, kiroho ni mtendakazi mwenzangu shambani mwa Bwana, ni mchungaji wetu. Amen.
Amen. Kesi TV imekuwa ikirusha habari nyingi sana kuhusiana na huduma, lakini bado haijamuona akitumika hapa, na umesema ni mtendakazi. Ni mtendakazi kivipi, au kuna ajenda tayari zinaanza?
Hapana, ni mgeni wangu ametoka kule Ubungo Mabibo. Sasa yeye ni mtumishi katika kanisa la RGC. Yeah, ndio.
Amen. Unajisikiaje sasa kutembelea? Ni ndugu kwanza, lakini ni mtumishi na ni mchungaji. Unajisikiaje sana kutembelea hapa?
Najisikia vizuri sana sana sana, na nilipopata taarifa yake kwamba nakuja, kwa kweli nilipokea vizuri, na sasa hivi niko vizuri sana kuwa na ndugu yangu. Karibu sana.
Amen.
Yeah.
Nafikiri kuna mambo mazuri tayari yameshajengwa hapa kwa muda aliyofika na mpaka sasa kuna mambo mazuri ya kihuduma.
Sana sana sana. Namfurahia Mungu ambaye ameniletea ndugu yangu, tumebadilishana mawazo, tumepeana mikakati kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Asante sana. Naomba tuhamie kwake sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Karibu sana nyumbani.
Nashukuru, asante sana.
Amen. Pengine ungejitambulisha sasa kwa jina lako kabisa, unaitwa nani?
Mpendwa mtazamaji unanitazama, jina langu naitwa Pastor Steve Kalinga. Najulikana sana kama Mwamuzi. Natumika katika kanisa la RGC Tanzania, yani Redeemed Gospel Church Tanzania. Niko Mabibo Hostel hapa Dar es Salaam. Na namtumikia Mungu. Na leo nimesikia mguso sana ndani yangu nimtembelee ndugu yangu. Biblia inasema siku moja Mariamu alipokuwa amepata habari njema juu ya kupokea zawadi ya mtoto katika tumbo lake, akasikia msukumo na habari njema alizopata juu ya ndugu yake Elizabeth. Maandiko yanasema akapanga safari kwenda kumtembelea. Na mimi vivyo hivyo nimesikia ndani yangu kupanga safari nije nimtembelee ndugu yangu katika Bwana na katika mwili pia, na nimekuta yuko salama na Mungu amembariki na kumstarehesha.
Amen. Asante sana. Anaitwa Pastor Steven Mwamuzi kutoka kanisa la RGC pale Ubungo, na ametembelea hapa. Nimesema ni mara ya kwanza mimi kumuona ameingia nyumbani, japokuwa alikuwa anakuja kipindi cha nyuma. Ila sasa nataka atuambie, je, mchungaji, ni nini kilichokuvutia mpaka leo ukasema hapana, no, lazima niende pale?
Nimesikia habari kwamba ndugu yangu Mungu amembariki, Mungu amempa neema. Najua alikotoka, namna ambavyo Mungu amempitisha maeneo mbalimbali, lakini leo Mungu amemuinua na amemfanikisha, amempa mahali pa ibada, na kubwa zaidi amempa watu walio chini yake. Na niliposikia habari hizi nikaona siwezi kunyamaza, wacha nikampongeze, lakini pia nifurahi pamoja naye. Maandiko yanasema lieni na wanaolia, lakini furahini na wanaofurahi. Wakati analia nililia naye. Leo Mungu amemfurahisha, nimekuja nifurahi naye. Ndio unaona sasa tunafurahi na soda, tunakunywa namna hii.
Cheers kidogo. Hebu cheers kidogo, cheers kidogo.
Hii ni nzuri.
Ndio.
Kinywaji hiki kinaweza kuonekana gharama ndogo sana, lakini katika ulimwengu wa roho kimetuleta pamoja, tunafurahi, tuna enjoy.
Ndio.
Na tuseme nini zaidi ya kumwambia Mungu asante kwa yote ambayo umemfanyia ndugu yangu. Na mimi naona
Asante, kabla hujaendelea. Sasa mmefurahi na umeona nyumbani kabisa. Ni nini kilichofichika sasa ambacho sasa ungependa connection au mahusiano yako sasa yako deeply sana au vipi? Kwa sababu kuna notes ambayo nilipata baada ya kufika nyumbani kwako pale nyumbani kabisa kanisani kwamba nenda kaambie babu mmechokoza. Ulikuwa na maana gani sasa? Leo nataka nifahamu.
Leo nimekuja mwenyewe peke yangu. Hata mke wangu nimemwacha nyumbani. Siku inayofuata nakuja na mke wangu. Lakini sio mke wangu tu. Nitakuja na umati wa watu hapa usiokuwa wa kawaida. Na before September tutakuwepo hapa kufanya vitu vikubwa na vya ajabu. Na nikwambie mtazamaji unayenisikiliza, tutatoa habari.
Amen.
Tutakujulisha siku gani nakuja hiyo September tarehe ngapi. Tutakuja hapa na moto utawaka usiokuwa kawaida.
Mchungaji, unamaanisha RGC na Sinai wameungana pamoja
kwa kiwango kikubwa sana.
Kumbuka kwamba wewe ni sehemu yetu, kwa sababu kile tunachokileta hakiwi sumu kwako, bali kinakuwa ni chakula. Na hiki tunachokupa, tunachokipanda kwako ni ile unity, ule umoja wa Kristo, ule umoja wa mwili wa Kristo. Kwa tuko hapa hatutangazi fahari ya mtu, tunatangaza fahari ya mwili wa Kristo. Kwa tunakuhitaji wewe uwe sehemu ya mdau wetu mzuri kabisa kwenye ufuatiliaji wa KSTV. Kwamba ninamshukuru tu mke wangu ambaye hapa kazi amekuwa bega kwa bega naye. Mke wangu, hebu mara moja ni kuintroduce mara moja.
Ndio nilikuwa naenda kwake kule. Karibu, nilikuwa naenda kwake kule.
Okay, basi anakwenda kwake. Asante.
Amen.
Basi nashukuru sana. Mimi nishi hapa kusema kwamba karibu hapa Sinai. Kuna vitu vingi, usione mchungaji Mwamuzi amekuja hapa, kuna kitu ameona.
Sawa sawa.
Na wewe sasa, kuna wachungaji wengine pia mbali na Mwamuzi, njoo hapa nitembelee, kuna vitu vya siri na vizuri.
Amen.
Karibu sana. Mungu akubariki.
Amen. Asante sana askofu. Huyo ndiye askofu, ndiye mbeba maono wa Sinai Pentecostal Center hapa, lakini pia ni Vice President wa SMI, Sinai Missions International. Hapa tumepata ugeni mzito sana ambaye mgeni wetu ni huyu leo. Yaani akitoka Roho Mtakatifu anaingia huyu hapa.
Hallelujah.
Huyu hapa. Kwa hiyo tunafurahi sana, ndio maana tunajimwaga na wewe tufahamu vizuri kwamba tupo timu, sio watu wa mchezo mchezo ndani ya Kristo.
Yes.
Hapa nahamia huku kwa mama.
Amen.
Yaani huyu hapa ndio mchungaji wa hapa sasa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nimetoka kuoji baba kule, naona anasisitiza kwamba nampenda sana mke wangu kule, yani yuko pale. Sasa mimi nimekufuata rasmi hapa. Ungependa kusemaje kwa habari ya huduma hii na umepata ugeni mzito hapa, akitoka Roho Mtakatifu anafuata aliyoingia hapa. Ungependa kusemaje?
Amina. Kwa majina yangu naitwa Christina Kalinga. Mimi ni mchungaji wa kanisa hili la Pentecost Center hapa Temboni Kimara, Dar es Salaam. Ni kwa siku ya leo nina furaha kubwa sana kumwona mtumishi wa Mungu Stephen Kalinga ambaye ni shemeji yangu. Nimefurahi sana kumuona leo hii amekuja kututembelea. Nina furaha, nina amani. Huu upendo wa namna hii ndio unaotakiwa. Na ndio agizo Kristo Yesu aliagiza kwamba pendaneni, pendaneni. Iweni na upendo. Kwa hiyo huu ni upendo. Ndugu yetu ametimiza upendo kuja kututembelea ndugu zake. Ni furaha ya ajabu. Na ninawashauri ndugu zangu wengine kwamba tuwe na upendo, tushirikiane, tupendane. Tutamwona Mungu, tutafanya kazi ya Bwana vizuri wakati tuna upendo. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu tusipokuwa na upendo. Tutakuwa tunakosea. Maana ni amri kuu sana iliyoagizwa na Yesu Kristo mwenyewe kwamba tuwe na upendo. Ninashukuru sana kumuona shemeji yangu. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana mchungaji. Huyu ndio mchungaji wa kanisa la Sinai Pentecostal Center hapa, ndiye mchungaji kabisa ambaye mimi hapa ni mtoto wake. Mimi hapa ni mtoto wake. Kwa hiyo protocol zote lazima zifuatiliwe. Nikitoka kwa baba lazima niingie kwa mama hapa. Na yule pale ni askofu, lakini katikati hapo ni mgeni wetu, mgeni rasmi leo. Akitoka Roho Mtakatifu ni yeye hapo. Roho Mtakatifu ametuletea huyu mtumishi wa Mungu hapa ili tuungane kwa pamoja. Mama.